Tuko na mmiliki wa moja kati ya bar ama lounge inaitwa Silver Lounge na ana malalamiko juu ya msanii Nuhu Mziwanda ambaye alimlipa kiasi cha fedha kwa ajili ya kufanya show, alafu mwisho wa siku Nuhu Mziwanda kutokea kwenye show na watu walikuwa wameshalipa kiingilio na vitu kama hivyo, alafu kimtindo Nuhu akasepa. E bwana, inakuaje?
Safi asema vipi?
Fresh, unaitwa nani mzee wangu?
Bwana naitwa Sylvester Makuku au the Kukus.
Silveta Makukus au Kukus.
Ndio.
E bwana, tumesikia sikia na ulinicheki na kusema kwamba uliingia makubaliano na msanii Nuhu Mziwanda kwa ajili ya kuja kupiga show kwenye eneo lako la starehe, eneo lako ambalo unafanyia biashara Silver Lounge, lakini Nuhu hakutokea na ulimlipa.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje mkakubaliana na mlikubaliana shilingi ngapi na ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni siku ya Idi.
Mm.
Siku ya Idi tulikuwa na show. Kwanza tulianza na Dogo Mwala. Baadaye Dogo Mwala akawa mstaarabu tu, akaniambia brother, yule mdogo wangu sana, akaniambia bro, mimi nimepata hela ndefu sehemu naenda Mtwara.
Mm. Mm.
Vipi nichukue au? Nikamwambia mdogo wangu kama unapiga hela nenda, sisi tutatafuta mtu wa backup mwingine tutampata.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na wadogo zangu hapo wanawatumia, kuna MC Kidu, kuna mwingine anaitwa Black MC.
Mm.
Kwa hiyo Black MC anafahamiana sana na mdogo wake Nuhu Mziwanda. Huyo mdogo wake ameshakuja kama mara tatu hapo.
Mm.
Kwa hiyo wakaongea naye fresh, tukakubaliana kiasi cha fedha. Sema tutume advance, tukamtumia advance 100,000.
Nuhu Mziwanda mwenyewe.
Kaambia Nuhu Mziwanda mwenyewe, yani ile imeenda kwenye akaunti yake kabisa, Nuhu imeandikwa Nuhu, si Nuhu nani?
Ehe.
Atu mbele sio Mziwanda, lakini jina la kwanza ni Nuhu.
Ehe.
Sasa tukampa hiyo 100,000. Ambia mzee baba, tunaanza kupiga PA, tukapiga PA siku mbili.
Okay. Mm.
Fresh, watu wameitikia fresh, wamekuja wamejaa, tumeweka kiingilio, wamejaa. Sasa nikamwambia bwana, mwambie awai.
Mm.
Alikuwa anawasiliana sana Black MC, mimi mara chache chache. Mimi mwenyewe nilimpigia lakini ilikuwa mara chache sana. Mwambie awai. Akasema fresh, amesema nawai.
Mm.
Imefika saa 1, nikamwambia ifike mpaka kwenye saa 3 hao wamekuja, kwa sababu watu sometimes hawaamini kama hao watu wanakuja, wao wanasepa. Asema hana shida, huyu namfahamu sana, anakuja, anakuja, anakuja.
Okay. Mm.
Mzee baba saa 3, saa 4, saa 5 nampigia simu.
Mm.
Nasema bana, mimi nina show.
Akakwambia na show.
Akapigiwa na Black MC na mimi nilikuwepo.
Eh.
Bwana nina show. Akauliza show imekuwaje tena, show si umechukua advance huku? Akasema bana, unajua maisha nini sijui nini. Mimi nikawa nasikiliza, ananiambia jamaa, akawa anamwambia bwana, wewe umechukua advance yetu, watu wameshaingia huko na kiingilio na kusubiri, inakuwaje sasa hivi unatuambia na show?
Mm.
Bwana nilipata show. Anamuuliza kati ya show yetu na ya kwako hivi umeanza kuipata?
Mm.
Anasema nimeanza kupata kula. Uliza sasa kwa nini ulichukua advance yetu na tumetuweka hapa, tumeshindwa kuweka msanii, watu wameshaingia na kiingilio huku wanakusubiri, alafu sasa hivi mwisho wa siku unatuambia una show. Bwana unajua. Baadaye tunampigia tena hapatikani. Yaani amini apokei. Kwanza simu inatumika inatumika inatumika, baadaye apokei kabisa.
Aka
Mimi mwenyewe nikampigia mara tatu hapokei.
Mm.
Asubuhi ilivyofika sasa hapa kukawa na issue.
Mm.
Unajua mimi nina RB mzee baba, watu wamefanya fujo kishenzi, wamenivunjia machupa, watu wamekimbia na bili, hela za mlangoni kama 300,000 400 hivi zimeibiwa, watu wamerusha mawe.
Mm.
Unajua tena watu kishalipia kiingilio chao alafu wanasubiri na kuona nini. Of course sawa, hataki kufanya fujo, lakini Nuhu kazingua. Mimi na RB hao watu hao course kama wawili watatu nawafahamu, nimefungua RB pale kituo cha Goba Polisi tunawatafuta.
Okay.
Wamefanya fujo sana yani.
Okay.
Lakini kisa kikubwa Nuhu hajatokea.
Dai bwana.
Watu wamelipa kiingilio chao kuja kumuona msanii, msanii hajatokea.
Dai bwana, pole sana.
Umeelewa? Mimi mwenyewe nimeingia gharama kibao, nimepiga ma PA. Kuna watu ilibidi hapo mlangoni turudishie hela.
Mm.
Umeona? Sasa huwezi jua katika hao wote wengine wamechukua hela. Kwa hiyo ili waliingia, unajua kuna wengine free boat nao wanadai hela, wengine ndio hivyo wamefanya fujo. Mzee baba, imenikosi.
Mm.
Ukweli ndio huo, yani imenikosi.
Dai bwana.
Kwanza nimeharibu jina la biashara yangu. Mbili, nimevunja vitu, viti vimevunjwa, glasi zimevunjwa, chupa, watu wamepiga mawe hapa. Kuna watu wameumia wawili. Mlinzi wangu wawili wameumia kwa sababu ya fujo hiyo hiyo.
Ah.
Nimekodi walinzi, nimeweka, nimelipa, nimepiga PA, nimenunua vinywaji, nimefanya. Hapo mwisho wa siku mtu kirahisi rahisi tu bwana nina show. Sasa
Da, pole sana.
mimi asubuhi ilivyofika bwana nashukuru. Asubuhi ilivyofika mimi nikamtumia message.
Mm.
Kwanza nilimpigia kupokea, mimi nikamtumia message nikamwambia Nuhu, hii unafanya sio fresh.
Mm.
Sasa mimi nitakachofanya, mimi naenda BASATA, kutoka tukishindana mahakamani ndio akapiga.
Mm.
Yaani
Akakupigia simu baada ya kumwambia hivyo.
baada ya kumtumia hiyo message ndo akapiga. Mimi mwenyewe nikampigia, nikaona sasa huyu sio mtu.
Ehe.
Yaani muda wote namtafuta apokei. Ukishamwambia hivi ndo anapiga. Mimi nikaona bana mimi nitaenda plot tu.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe hukupokea, alivyokupigia hukupokea?
Kwa hiyo bwana, ilikuwa hivyo. Sikumpokelea tena.
Ah, okay. Mlikubaliana shilingi ngapi ya show?
Show ilikuwa 200,000.
Ah, mlikubaliana 200,000.
Tulikubaliana 200,000, tukawa tumemlipa laki advance.
Da. Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya yeye kukutafuta hukupokea simu na mpaka sasa hivi labda nini kinaendelea? Kwa namna moja ama nyingine umejaribu kuwacheki watu wake wa karibu ama management yake kama ipo, labda kutaka kujua ni namna gani labda anaweza akakurejeshea fedha zako.
Of course hiyo issue ya kurejesha fedha aliongea. Anasema bwana basi siku ile ile wakati anasema kama hivyo mimi nirudishe hiyo laki.
Mm.
Lakini mzee baba, issue sio 100,000. Mimi ningekuwa na shida na hiyo laki nisingemtumia yeye. Umeelewa?
Mm.
Mimi nilikuwa nataka show. Watu wameshaingia na viingilio. Mimi nimekula hasara kibao, unaniambia unanirudishia 100,000. Si bora yule tu bwana kama ikishindikana. Mimi bwana nachofikiria hapa ukweli kabisa.
Mm. Mm.
Hapa nasubiri mambo yangu ya seto niende BASATA tukasuluhishe kule. Kwa sababu mimi na loss kibao hapa nimeingia. Kama inashindikana BASATA basi tutakutana naye mahakamani.
Mm. Ah, msifikie huko bwana mzee baba bwana, msamee ndugu yetu Nuhu Mziwanda, anatakiwa endelee kufanya muziki bwana.
Tujue tunafanyaje. Mimi sijakataa, lakini sasa mzee baba mimi nafanya biashara, si unajua?
Ndio.
Sasa ukiniambia nirudishie 100,000, mimi hizo damage nilizozipata zinatoka nazipata wapi rafiki yangu? Hata ungekuwa wewe hiyo hela mimi, kwa hiyo mimi ipotee tu yani.
Da.
Sababu mtu mmoja tu kaamua kufanya makusudi. Mbona Mwala, mimi nakwambia hata mpigie Mwala. Mwala alikuwa ndo aje. Mwala akaniambia kama siku mbili kabla, bro mimi nimepata show 1 2 3, nikamwambia nenda. Kesho yake tena kataa bla, lakini sije ikawa umekasirika nini, mimi naweza nikaiachana na hiyo hela nikaja nikapiga hapo, kwa sababu kwangu ilikuwa hela ndogo, kule amekuta hela ndefu kama mara mbili.
Ndio.
Kama mdogo wangu nenda, haya maisha. Ona. Sasa kama naye alikuwa amepokea show sijui nini, kwa nini asingetuambia mapema tukajipanga upya?
Ndio.
Leo unakuja kusababisha fujo, watu wanaumizana huku, mimi nakula losi, alafu mzee babu ananiambia nimwache tu.
Kwa hiyo umepata losi kama ya kiasi gani ndugu yangu?
Bwana sijapiga hesabu jumla.
Mm.
Sijapiga hesabu jumla, ndio maana hata kule sijaenda.
Mm.
Kwa hiyo niko napiga hesabu nimepata loss kiasi gani, kwa sababu kuna machupa, kuna nini, kuna maglasi, kuna hela mlangoni, kuna ilipotea. Yaani kiufupi sijapiga hela jumla ni shilingi ngapi? Yaani nafikiri mpaka kesho hivi nitakuwa nimemaliza hiyo kazi. Maana na mimi niko busy kidogo.
Da, bwana pole sana ndugu yangu.
Bwana nashukuru mwanangu.
Sema mkae chini bwana, muyamalize na ndugu yetu Nuhu Mziwanda bana.
Sasa bwana, mtu unampigia simu akupokelei afu anajua na hela yako. Hivi afu wangu unajua vitu vingine vinatia hasira.
Da.
Vinatia hasira. Alafu kila rahisi rahisi tu mtu anakuambia bwana kama ni vipi nawarudishia 100,000 yenu.
Kweli.
Aya. Bwana mimi 100,000 ningekuwa naitaka ningemtumia mzee, si ningekaa nayo mwenyewe mfukoni.
Nasema pole sana ndugu yangu.
Bwana nashukuru, bwana nashukuru sana.
E bwana, tuko na Nuhu Mziwanda. E bwana Nuhu, inakuwaje damu yangu?
Ah, mi niko poa kabisa.
Uko poa mzazi?
Niko poa, nashukuru Mungu, niko poa kabisa.
Okay, bwana uliniambia umesafiri umeenda kwenye show. Hivi ulikuwa mkoa gani baba?
Ah, nilienda hadi Rwanda. Kutoka Rwanda nikaenda sehemu moja inaitwa Bunda.
Okay.
Bunda nikaingia mgodini kidogo. Sasa hivi naitafuta Geita.
Ah, uko njiani unarudi Dar eh?
Ah, sirudi da, naitafuta Geita.
Ah, unaenda Geita?
Ya,
E bwana nakubali sana. E bwana sasa Nuhu Mziwanda eh?
ndio.
E bwana damu yangu bwana, tumepokea malalamiko kutoka kwako Nuhu Mziwanda. Umepiga hela ya show alafu hujatokea kwenye show siku ya Idi ndugu yangu.
Siku ya lini?
Kwenye siku kuu ya Idi umepokea hela ya show alafu kwenda kwenye show kwenye kiwanja kimoja kinaitwa Silver Lounge wamekupa advance ya shilingi 100,000 alafu mzee baba kwenye show kutokea ukamwambia bwana unaenda kwenye show nyingine.
Ah, ah. Ah, ya kwanza kabisa huyo jamaa alivyonicheki kuhusu hiyo issue yake, sikatai yani, umeelewa?
Mm. Eh.
Yeye alinipigia simu akaniambia, "No, tunaomba uje kufanya special appearance," umeelewa?
Mm.
Sio show, umeelewa?
Mm.
Uje uonekane, sababu pesa yao haikuwa pesa ya kuweza kunilipa mimi kwenye show, umeelewa?
Ilikuwa shilingi ngapi?
Siwezi kutaja ilikuwa shilingi ngapi, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa issue ya special appearance. Kwa hiyo nikawaambiaje, nitumieni pesa kabisa advance ili muweze kunibana mimi nijijue kabisa nina issue yenu, ili hiyo siku ya sikukuu ikitokea issue ya special appearance sio show, nitakuja.
Mm. Mm.
Ikitokea show kubwa ambayo mimi nitalipwa pesa nyingi, nitasafiri. Kwa hiyo nikakubaliana naye hivyo, umeelewa?
Mm.
Sasa bahati nzuri kwangu mimi nimepata show Ndio maana nimesafiri, umeelewa? Na nimepata show ya pesa nyingi ambazo nafanyaga miaka yote, umeelewa?
Ndio.
Sasa inakopo ngumu sana mimi kudili na hela ndogo wakati, yani kudili na pesa special appearance wakati mimi nina show zangu kubwa huko ambazo naweza kuzifanya.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo nilichomwambia yule jamaa nikamwambia, sikiliza mwanangu, mimi naweza nikakutumia hiyo hela. Kwa sababu kama walinishikiza tu akanipa hela kidogo, walinishikiza. Nikamwambia basi mimi nikifika nikifanya mambo yangu vizuri, kutumia mimi hapo pesa tutamalizana vizuri, au tafuteni siku nyingine tena nije kufanya special appearance. Sababu ilikuwa ni issue ya special appearance kweli, hata cover yao ninayo, sio show.
Okay.
Umeelewa? Sasa jamaa yeye mwenyewe kapanic. Sasa una panic kwa pesa ndogo sana ambayo umetoa. It's nothing. Yani it's nothing. Yani hata unakuja kuongea kwenye media, yani inakopo sio kazi, umeelewa eh? Sababu sisi wote tunategemeana na wao waliniomba, umeelewa eh? Sababu huyo jamaa alioniita kwenye hiyo show mimi nafahamiana naye, tunachati sana WhatsApp. Umeelewa? Sasa kama wao issue wanakuja kufikisha hadi huko kwenye media ni ushamba, sababu haikuwa show, ilikuwa ni special appearance, mimi nionekane tu hilo eneo.
Ah, okay.
Sasa siwezi mimi kuacha mwanangu milioni 3 milioni 4 kwa ajili ya issue ya special appearance, umeelewa? Kwa hiyo nikamuelewa, nikamwelekeza, nikamjuza, sikumficha. Sasa yeye kama kapani kikaenda hadi huko, sasa yeye inakopo ni issue nyingine. Sasa sijajua kwa nini kafanya hivyo.
Okay. Mwamba anavyodai ni kwamba mlikubaliana uje kufanya show na kiasi ambacho kwa anavyodai yeye na kiasi ambacho mlikuwa mmekubaliana ni 200,000 na akakutumia advance ya shilingi 100,000 mzee baba, alafu ukaichukua ile advance.
Yeah. Haikuwa show. Haya sasa hata wewe mwanangu, hiyo sikaongea yeye. Hata wewe mwanangu special appearance unafanya, umeelewa?
Ndio.
Kwa hela hiyo, alafu huku mimi nimepata show mwanangu ya milioni 2 milioni 3. Nitashinda kuja kwenye show milioni 2 milioni 3 kwa ajili ya special appearance Dar es Salaam?
Ukuwapa taarifa Nuhu Mziwanda mzee baba, ulikula buyu.
Niliwapa taarifa. Yaani yule jamaa nilimpa taarifa, umeelewa? Nilimpa taarifa. Sema mwenyewe kapani kitu, alikuwa anataka tu mimi niende. Umeelewa? Sasa yeye kama akaamua kufanya hivyo, mimi mwenyewe pia naweza kuamua kufanya hivyo vile vile.
Sema
Umeelewa? Sababu end of the day mimi hata chat zao sinazo.
ulikuwa upokei simu mzee baba.
Umeelewa? Mimi nina chat zao kila mimi nimesafiri mzee, mimi niko mbali. Sasa kigari mtu ananipata vipi? Umeelewa? Yaani at least sasa hivi hata mwenyewe nilikwambia kwenye message, at least sasa hivi mimi ndio niko kwenye gari hapa na ikaribia karibia town ndio napatikana.
Nete.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa yeye kama jamaa akaamua kunichafua hivyo kuu, umeelewa? Haya mambo yanapitaka tu, si kuchafuliwa wasanii tushazoea, umeelewa eh?
Ndio baba.
Yaani kuchafuliwa tushazoea, lakini ukweli utabaki kwa ukweli. Ilikuwa show na special appearance. Hata wewe mwenyewe hakunaga show ya bei hiyo, umeelewa mzee wangu?
Ndio baba.
Kwa hiyo mimi baadaye siku yao ilipofika ile nikamwambia jamani, mimi nimepata show ya ghafla. Ikabidi nikuepipa mwanangu, nije Mwanza nianze kuingia Ndiki, umeelewa?
Ndio.
Sasa nimekuja Ndiki kufanya kazi zangu, ndio nakuja kusikia story kama hizi cool, kama wao wameamua kuchafua hivyo sawa, mambo yanapitaga, yanakuja yanatokea yanapita. Sasa mimi niliamua tena hiyo hela yao niwarudishie. Sasa hata kurudisha tena hiyo pesa siwezi, sababu washajilipa basi. Niseme hivyo.
Ela urudishi.
Yaani siwezi, never.
Sasa mzee
Sababu mimi chat zao zote ninazo na taarifa niliwapa.
amesema hapa kwamba anaenda Basata na mkishindwana
Yaani nikwambie kitu bro, aende popote. Mimi mwenyewe haki ninayo, sababu nilimwambia jamaa kuwa mimi nina show zangu nafanya. Nisipopata show nitakuja kwenye show yenu, sababu ilikuwa sikukuu ya Idi mzee. Hivi unanielewa? Sikukuu ya Idi yani ni siku kubwa, umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi kuna watu niliongea nao kuhusu show lakini hawakunitumia advance, na ilikuwa show kabisa straight.
Ndio.
Sasa wao wamekuja kunitumia na wale watu pia wamekuja wamenicheka wakanitumia na tiketi ya ndege. Wewe unafanyaje?
Ndio.
Umeelewa? Alafu ukiangalia hela yao hela mbuzi tu, nikaona fresh special appearance kwenda kuonekana tu sehemu. Mimi naweza nikatoka tu na wanangu tukaenda tukaball pale, umeelewa?
Ndio.
Then nikasepa zangu, lakini sasa bahati nzuri nashukuru Mungu nikawa nimepata show ya pesa nyingi. Unaelewa, na tiketi ya ndege nimetumia. Kwa hiyo ikabidi mimi nichimbe, mimi ikabidi niondoke, na nikamuelezea jamaa straight kabisa kwa bwana, issue iko hivi iko hivi iko hivi. Pangeni siku nyingine ya special appearance sehemu yenu, mimi nitakuja nitaonekana hapo, umeelewa eh?
Ndio.
Tutafani hivyo basi, lakini haikuwa show, yani haikuwa show kwa sababu mimi naenda kuperform kuimba
Sasa mzee
kwa makubaliano. Hata
baba anasema kwamba amepata hasara kwa sababu watu wamevunja vitu pale baada ya kuto kutokea, amepata hasara, watu wamevunja vitu, wamepaniki baada ya kuto kukuona kwa sababu watu washatoa hela zao mzee kuja kukuona.
hasara ya nini sasa? Hizo story tu mzee. Tunaonaga watu kibao wakizinguliwaga, mtu kaibiwa labda kaibiwa 200,000 anakuja anasema kaibiwa na simu. Umeelewa? Sheria ipo mzee. Umeelewa? Mimi mwenyewe pia nina sheria yangu na chat zao uzuri wake ninazo.
Okay.
Unaelewa? Yaani mimi taksi zao ninazo, kila kitu ninacho. Hakuna kitu ambacho kwangu mimi kimeenda longolongo, ndio maana nilijiamini kwa hilo swala. Kwani mimi ndio nyumbani Dar es Salaam.
Ndio baba.
Nitarudi. Mimi nitarudi. Basi kama watataka tuende tupelekane huko baridi, lakini taksi zao ninazo na nilimwambia jamaa mimi nina show. Hii show yangu nikitumia tiketi mimi nitasepa.
Nuhu anaenda mahakamani mzee wangu.
Sasa nimetokea mimi nimesepa. Sasa wao wanakuja tena kuongea kwenye media kwenye nini, ni ushamba. Wakati kazi zenyewe wanakuja wanaomba tu for love, umeelewa? At the end of the day kumbe kitu kidogo tu kama hicho mtu anakuja na kuchafua kwa brand yako ambayo umetafuta kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni ushamba. Hata wasanii pia inabidi tuwe tuna haki zetu. Kuna watu wengi wanatuchafua sana kwa vitu vidogo sana, kwa kutegemea huyu ni mtu fulani anajulikana, basi jambo lake tu bora na mimi niharibu. Sasa huo ni ushamba. Alafu ukiangalia hela zenyewe wanazotoa ni mbuzi.
Da.
Naelewa, huo ni ushamba sana. Yaani kuna watu wako wana tabia hiyo yani. Na sio tabia nzuri. Mimi hivi vinanikuta sana, lakini mara nyingi tunakuwa tumekubaliana.
Ah.
Naelewa.
E bwana Nuhu muyamalize bwana, msifikie mbali kwa sababu mwamba amesema atakwenda mahakamani na nini na nini.
Na
Muyamalize bwana, msifike mbali kwa sababu mzee baba amesema atakwenda mahakamani nini.
kusikia katika wanasema
Nakwambiaje? Muyamalize bwana kwa sababu mwamba amesema anataka kwenda mahakamani kwenda kukushtaki nini na vitu kama hivyo.
nikwambie kitu mwanangu, mimi pia nina haki yako, aende.
Eh baba.
Mimi chat zangu ninazo, hadi message ile ya hela yao walionitumia ile ninayo.
Eh.
Elewa. Kwa mimi nina ushahidi pia mzee. So siwezi kwenye haki yangu pia kurudisha confirm. Kwa ikitokea hii sikukuu ya Idi nikapata show mwanangu, sitokuja. Umeelewa?
Ndio.
Nikipata show nitaondoka kwenye show zangu ambazo mimi nafanyaga. Nisipopata show nitakuja hapo. Na kwa nikamwambia mwanangu kama mimi ndiye hapo nitakurudishia. Ndio nilichomwambia, na issue ya special appearance mzee inakuwa sio big deal. Ni msanii tu kwenda kuonekana tu pale basi. Sio kwenda kuimba mzee. Mimi na shoot video na gharamia hela nyingi sana. Siwezi kwenda kufanya show mimi kwa bei hiyo. Sijui kama unanielewa point yangu.
Da.
Kwa wao kama wameamua kufanya hivyo, wamechukua sheria yao mkononi. Sababu ukiangalia hata media sio polisi, umeelewa? Kwa huko ni kuichafua, umeelewa?
Ndio baba. Ndio baba.
Yeah.
E bana basi poa, haina noma ndugu yangu, pole sana Nuhu, muyamalize bwana.
Hello?
E, pole sana ndugu yangu, muyamalize ndugu yangu, muyamalize.
Yaani ndana kusikia unakatika, niko njiani mzee.
Poa, haina noma, poa poa poa. Nashukuru kwa time yako.
Haina noma mzee, haina noma.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.